Mambo vipi? Mimi ni Voice of Siraji na nataka nikusanue kuhusiana na mchongo ambao ulitokea huko mjini Rock City jijini Mwanza. Hii ni baada tu ya show ambayo Diamond Platnumz alifanya pale katika uwanja wa CCM Kirumba. Unafahamu kwamba siku ya jana tarehe 12 mwezi wa Agosti 2023 Diamond Platnumz alikuwa ana siku kubwa kabisa pale mjini Rock City ya kutambulisha baadhi ya wasanii ambao watakuwepo katika ile ya tour ya Wasafi Festival 2023. Hii imeenda moja slogan ambayo imekuwa ikitumika sana katika matamasha hivi karibuni. Kama utakumbuka tamasha la wananchi siku ya Yanga Day, slogan ya hii imeenda pia ilitumika. Kwa hiyo hii imeenda ni kama ime make headlines hivi, imekuwa viral kutokana na ukubwa ama namna ambavyo jina hilo likiwa linapendwa na watu wengi. So good news ama kitu ambacho natamani ukifahamu kuhusiana na tukio hilo ambalo lilifanyika huko mjini Mwanza, pembeni ya uwanja huo kuna uwanja ambao unaitwa Furahisha pale. Sasa chama cha Chadema kilikuwepo na mwenyekiti wa umoja wa vijana wa chama cha Chadema alikuwepo pale, na kulikuwa kuna mkutano wa hadhara. Sasa kukawa kama kuna bato fulani hivi kati ya Diamond Platnumz pamoja na mkutano wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa sababu pale Diamond Platnumz ambapo walikuwepo, kwa maana uwanja CCM Kirumba na eneo ambalo Chadema walikuwa wanafanya mkutano wao ni kama mita kama 15 hivi waliachana, ingawaje uwanja wa CCM Kirumba una uzio na Furahisha pale hamna uzio. Kwa hiyo kulikuwa kuna uingiliano hivi wa watu, kitu ambacho kiliongelewa na mwenyekiti mmoja wa vijana wa chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nitakuwekea hapo uweze kumsikiza msemaji, lakini aligusia namna ambavyo anahitaji wanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hususan vijana, kususia nyimbo za Diamond Platnumz kwa sababu amekuwa ni kama akihujumu chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ama juhudi za kuhakikisha Chadema wanasimamia katika engo yao, sio? Akatolea mfano wakati Roma amekamatwa anatoa ile nyimbo sijui, then Diamond Platnumz akaja akatoa nyimbo ya Bora Ukae Kimya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kama kulikuwa kuna competition fulani hivi. Sasa nataka nikuwekee kipande hiki cha video kitizame, uniambie unafikiri mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo katika engo ya umoja wa vijana yuko sahihi kwa anachokisema kwamba watu wasusie nyimbo zake? Mpata wakati wa kusikiliza hapa and then uniwekee comments katika comment section hapo, lakini pia usisahau kusubscribe kama wewe ni moja ya mwanachama mpya wa Mwendokasi TV, lakini pia endelea kutune on Mwendokasi TV kwa update zaidi. Mimi ni Voice of Siraji, Mr. Hello again, subscribe and enjoy.
Tokea kaka yetu na rafiki yetu Diamond amekuwa akiturudisha nyuma sana kwenye harakati za kupigania nchi yetu. Alipotekwa Roma Mkatoliki, tunasema bring back Roma Mkatoliki. Yeye alikuja na wimbo wake anasema bora nikae kimya. Akakaa kimya wakati mwenzake ametekwa, hajulikani aliko. Alipoenda kugombea kule kwenye ile challenge waliokuwa wanakutana na Burnaboy. Burnaboy, eh? Hizi sio tenzi za rohoni. Akataka kukutana na Burnaboy kule. Tanzania haikuwa nyuma yake. Hakujifunza Diamond. Leo katika harakati za kuhujumu mkutano wetu amechukuliwa, ameandaliwa hapo kongamano la uimbaji, anaperformu, anawasha hapo, eti watu waende bure. Wanamwanza wakasema sisi sio wajinga, tunaipenda nchi yetu, mziki tunaupenda na Tanzania tunaipenda. Wangapi wanasema tuanze kususia nyumba za Diamond? Wangapi wanasema tuanze kumpotezea Diamond? Wangapi wanasema tuachane na Diamond? Diamond, ujue kwamba mbuzi akiwa juu ya mti kuna aliyemweka. Aliyemweka akiamua kumshusha atashuka bila chochote. Watanzania tumeazimia sasa kwenda kinyume na Diamond, kama mbwai na iwe mbwai. Ndiyo lengo letu kuu ambalo tunaenda nalo.